Hizi ni dunia ya akhiri zamani. Saa hizi mambo yamebadilika, lakini mimi niko hapa kukukumbusha kwamba hii dunia ni mapito tu tunapita. Hii dunia ni mapito tunapita, hisabu yetu inakuja. Hata kama tunafanya nini kama wanawake wa Kiislamu, tusijisahau kupita kiasi. Kaeni mujue kuna siku utakufa na kuna siku utaletewa kitabu chako cha hisabu. Wanawake mumejisahau. Wanawake mumejisahau, nazungumza na nyinyi ambao mumeingiwa na western mentality mpaka mumefika mahali munasema men and women we are equal. Kaeni chini mkumbuke the western feminism ikikuja inasukuma some different agendas, because ukiangalia kama kuna dini ina prioritize mwanamke wa Kiislamu na imempatia mwanamke duniani haki zake ni dini ya Kiislamu. Nazungumzia dini ya Kiislamu, sizungumzii watu ambao ni Waislamu ambao wanatumia mambo tofauti kulimbikiza wanawake wa Kiislamu chini, no. Lakini Mwenyezi Mungu Allah ametutambua sana katika dini, ametupa sana heshima katika dini. Sasa nawaambia nyinyi wanawake ambao mumebebwa na dunia ya sasa, munakaa mkicheza uchi, hayo ni maamuzi yenu. Unataka kuishi maisha yako, hayo ni maisha yako, lakini kaa chini ukumbuke lolote utakalolifanya katika hii dunia, kesho kuna hesabu. Kuna wanawake hawa ambao mko ndani ya ndoa, munaenda munazini na waume za watu. Jamanini, muogopeni Mungu. Jamanini, kaeni chini mujue kuna vizazi munavovilea, kwa sababu that is a curse, a generational curse you are bringing to your family. Wewe ni mke wa mtu, unakwenda vipi kuzini na mwanamume wa mtu ama mume wa mtu nje, eh? Alafu ukae ujue watoto wako unaowazaa watalipia hayo makosa. It's going to be a generational curse. It's going to happen in every generation. Ukizaa mtoto, katika kila generation kutatoka mtoto mwanaharamu, kutatoka mtoto ambaye anafanya vituko kama hivyo vako. Na ndio maana mkiona watu wengine huku nje wamekosa kosa, kaeni mujue kwa nini Mwenyezi Mungu anamwazirisha yule. Pengine hiyo adhabu anaifanyia, hizo maaziriko anayoyafanya yametoka mbali. Kuna wanaume wamezoea hawafanyi mapenzi, wanajigamba, wakikaa maskani wanajiita wao ni vijogoo vinawika mjini, mitungi ambayo iko sawasawa. Kazi yenu ni kuzini na wake za watu, munatoa wake za watu ndani ya manyumba, munalala nao. Wallahi nakwambia Mwenyezi Mungu hatalipa hapa hapa. Katika kila kizazi chako, every decade kutatoka mtu katika kizazi chako atakuwa anafanya vitendo kama hivyo. Kwa hivyo usijione shujaa, umemkatia bibi ya mtu, amekuja guest, umelala naye, umezini, unajiona kijogoo. My friend, Allah atakulipa hapa hapa. Ukizini na mke wa mtu wako ataziniwa, na kila generation kutakuwa na mambo kama hayo yanaendelea. It's a generational curse unaendelea. Kwa hivyo wanawake ambao mnaojifanya wajanja, mko huku munadeti waume za watu, munazini na waume za watu, mkifikiria imeisha. Kuna watoto wa kike mumezaa, kuna watoto wa kiume. Ya Allah, tulinde na adhabu kama hizi, tuepushe na mambo kama haya. Jamanini, haya mambo mengi hapa tunazungumza, mengi tunafanya. Hii ni dunia tunapita. Tusifike mahali ikakuwa rehma ya Allah, ukisimamishwa katika uwanja wa hisabu, Allah anataka kukuonea rehma uingie peponi, lakini akiangalia yale makosa yako anashindwa rehma iingie wapi? Kwa sababu msijidanganye, kwa hii dunia hakuna mtu ataingia peponi kwa sababu ya thawabu zake na matendo yake mema. Sote tutaingia peponi kwa rehma ya Allah peke yake. Manake ukiangalia huku wenzetu, sisi wenyewe madhambi tulionao, kwanza hii dunia sasa, tukumbukeni hapa ni mapito tu. Na waona madada zangu wa Kiislamu, mimi sisemi mimi ni msafi sana ama mimi nimenyoka sana, lakini inabidi tujitahidi kiasi. Na waona madada zangu wa Kiislamu wallahi wameangamia kupita kiasi. Wanaume saa hizi wamefika mahali mpaka wanazungumza, wanatoa maneno yao, wale wanaume ambao tunawaita madayuth. Mwanamume anakaa anasema kwamba mimi mama yenu amenishinda nguvu, na kweli kamshinda nguvu. Anampa mke wake ruhusa, anaenda harusini. Huko harusini video zinachukuliwa, mwanamke mgongo wazi, manywele wazi. Tunawaona mambo ya seneta wetu Miraji, ana mume yule ni Muislamu yule, ametuonesha picha ya wanawake wa Kiislamu wanavyofaa kuwa. Just remember one thing, as a Muslim woman, in every Seat you will go. You need to lead as an example. You need to portray, I come from this religion, I come from this culture, and here I am. I cannot forget everything ambayo nimefundishwa na wazazi wangu, kile nimelelewa, hulka njema nikaacha chini. Ni kitu cha aibu sana, na ndio maana siku zote mtaona mimi ndamkashifu Mama Zamzam na kwa kazi yake. Mimi sichukii mtu kupita kiasi mpaka lile baya zuri akilifanya liwe silioni, naona mabaya tu. Mama Zamzam ana yote kama mwanadamu, lakini I've never seen that woman stripping naked in the public, always with a hijab, always covering herself. And that is how women we are supposed to be. Kaa chini ukumbuke, ukiwa mwanamke wa Kiislamu, wewe ni daktari, you have to walk accordingly and behave accordingly in the public because you are the role model. A lot of people are looking after you na they want to be like you. So mimi nikishawaona hawa kina Miraj, kina Mishi Mboko wanatembea uchi katika internet, maneno wanaozungumza sijui viuno, hata kama ni siasa, but we cannot let our culture, our religion, our self respect, that line to be crossed. Hatuwezi, kwa sababu hapa chini kuna watoto wetu wa kike. How do we want them to be looked after? How do we want them waangaliwe kivipi? Umenielewa? That is what I always urge my Muslim women. Wewe umeenda harusini, umepigwa picha, video imepostiwa TikTok, video imepostiwa YouTube, mgongo wazi, uko uchi, una mume wako nyumbani, alafu atakaa mahali na marafiki zake waangalia TikTok, atamwona mke wake katika harusi, mgongo wazi, nini wazi. Upuuzi wanawake tunaofanya saizi, wallahi, tukumbukeni hii dunia twapita tu. Hii dunia ni mapito, kuna hisabu, umri mrefu hatuna. Haya mambo tunawafanyia, tunaziletea familia zetu balaa. Zinaa tunazofanya huko nje zimeandikwa nyuma ya migongo ya waume zetu. Zinaa wanaume wanaofanya huko imeandikwa nyuma ya migongo ya wake zao. Si ubabe wala sio nini, lakini tumeanza the feminism of Western countries. We need to watch out as a Muslim women because whatever the Western countries are preaching on feminism, it does not apply in Islam. We need to go by the book of Allah, the principles and everything of Allah, because there is where we find the true respect of a woman. Na ndio maana kila siku nawaambia mambo munaofanyiwa huku, mambo munaofanya si ndivyo Mwenyezi Mungu ametuweka katika hii dunia. Let's live like women of Islam in Islam, and trust me, there is nothing we cannot achieve if we follow those principles as women of Islam. Mume wako nyumbani, alafu atakaa mahali na marafiki zake waangalia TikTok, atamwona mke wake katika harusi, mgongo wazi, nini wazi. Upuuzi wanawake tunaofanya saizi, wallahi, tukumbukeni hii dunia twapita tu. Hii dunia ni mapito, kuna hisabu, umri mrefu hatuna. Haya mambo tunawafanyia, tunaziletea familia zetu balaa. Zinaa tunazofanya huko nje zimeandikwa nyuma ya migongo ya waume zetu. Zinaa wanaume wanaofanya huko imeandikwa nyuma ya migongo ya wake zao, si